Jambo lingine ambalo limeweza kutuleta hapa ni tukio kubwa ambalo limeweza kushika hatamu kwenye vyombo vya habari, tukio ambalo lilifanyika siku ya tarehe 18 ya mwezi wa pili ya mwaka 2025 majira ya saa 9 alasiri. Tukio hilo lilifanyika pale kwenye eneo la The Breeze ambao ni ukumbi wa, nadhani ni ukumbi wa starehe ambapo watu wanaenda kufanya utaratibu mbalimbali. Kulikuwa na semina ya uongozi ya UWT. Tukio lile likashika headline kwa maana ya kwamba kulikuwa na tukio ambalo lilikuwa ni la utovu wa kinidhamu lililofanywa na vijana wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana. Tukio lile lilimfikia mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana ndugu Salum Celestini Mtaturu ambaye yupo nje ya mkoa, na akaagiza mara moja kamati ya utekelezaji ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi kuweza kukutana kwa dharura, na tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuhakikisha ya kwamba maendeleo ya teknolojia yanaendelea kutupa wigo wa kuweza kukutana na kuweza kujadili mambo mbalimbali. Kwa hiyo tulitumia njia ya Zoom kufanya mkutano vijana wajumbe wa kamati ya utekelezaji, ambapo katibu yuko likizo, tuweza kufanya kikao kidogo. Mwenyekiti yuko nje ya mkoa lakini na wajumbe wengine, na mwenyekiti anaonyesha kusikitishwa sana anasikitishwa sana na tukio hilo lililofanyika. Inaonekana vijana wa Umoja wa Vijana waliweza kulifanya, na analaani vikali kwa tukio hilo lisiweze kujirudia tena kwa viongozi wa Umoja wa Vijana, lakini pia vijana wa itifaki na hamasa ndani ya wilaya yetu na pengine hata nje ya wilaya yetu. Kwa kamati ya utekelezaji chini ya mwenyekiti wake inakemea ukiukwaji wa kanuni za Umoja wa Vijana na miongozo ya itifaki na hamasa. Kupitia picha mjongeo wanaonekana vijana wa itifaki wanaopaswa kusimamia miongozo ya itifaki ndio wanaokiuka miongozo hiyo. Hivyo basi, kama kamati ya utekelezaji tunaamuru kwa niaba ya kamati ya utekelezaji, kwanza kabisa, kwa sababu ulikuwa ni utaratibu ambao miaka yote miongozo ya itifaki na hamasa iko chini ya bezi kamanda ambaye ni katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa wilaya Ilemela, lakini akishirikiana na katibu wa uhamasishaji na chipkizi. Kwanza, oda zote ambazo ni za kwenda kusimamia mikutano au kulinda mikutano inapita kwenye ofisi ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana kwa maelekezo ya katibu wa chama, anampa maelekezo katibu wa jumuiya, naye ananielekeza mimi katibu wa hamasa, na kisha anaweza kuwasiliana na Green Protocol Master 1 au viongozi wengine wa itifaki kwa ajili ya kwenda kulinda mkutano huo. Lakini mkutano huo umefanyika kinyume na utaratibu, kwamba hakuna oda yoyote iliyopita kwenye ofisi ya Umoja wa Vijana, na vijana wale sijui walitoa wapi mamlaka ya kwenda kufanya hivyo. Na kwa sababu ya miongozo yetu ya kiitifaki na viapo vya vijana wa itifaki kwamba kiapo cha kwanza ni kuwalinda viongozi na sio kulinda kiongozi. Kwa hiyo tunakemea na tunalaani, na ili tuweze kuonyesha tunakemea na tunalaani kwa viongozi wale walioonekana kwenye picha mjongeo watasimamishwa ili kuweza kupisha uchunguzi wa kamati ya ulinzi na usalama katika ngazi za kitaifa pamoja na jeshi la polisi ili kuweza kujua nini ambacho kimeendelea. Kwa jambo la kwanza tunawasimamisha, lakini jambo la pili tunawavua uongozi wa itifaki mpaka pale ambapo uchunguzi utakapokamilika ndio tutachukua hatua zingine kwa mujibu wa kamati ya utekelezaji. Kwa hiyo kamati ya utekelezaji inawakumbusha viongozi wa Umoja wa Vijana kwa ngazi zote kuanzia tawi, kata mpaka wilaya kusimamia miongozo na kanuni, hususan vijana wa itifaki kutokwenda kwenye tukio lolote la kichama au jumuiya bila kupewa oda kutoka kwa viongozi wa itifaki au bezi kamanda wa eneo husika. Rai yangu nikiwa naongea kwa niaba ya kamati ya utekelezaji ya wilaya chini ya mwenyekiti wake Salum Celestini Mtaturu, watu wafanye siasa kwa kuzingatia misingi ya demokrasia, ambayo ndani ya misingi ya demokrasia kuna kuheshimu haki za binadamu, kama ambavyo sisi tunasema kwenye ibara ya 4(2), kila mtu anastahili heshima na kuthaminiwa utu wake. Kwa hiyo viongozi wanaofanya siasa na hasa sisi ambao tunafanya siasa, tufanye siasa kwa kuzingatia heshima, haki za binadamu, lakini maridhiano ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan anaweza kuyafanya na viongozi wengine, na sisi tuweze kuzingatia maridhiano kama misingi ya demokrasia, lakini uvumilivu wa kisiasa uwepo miongoni mwetu ili tusiweze kutweza utu wa mtu yeyote. Kwa tukio lile mimi linanikumbusha mambo mengi sana. Kwanza, vita vya wenyewe kwa wenyewe walivyokuwa wanapigana watu wa Marekani huko, Civil Wars. Watu waliuana wao kwa wao. Lakini ukienda Afrika ya Kusini, Sharpeville Massacre, watu wakawa wanauana wao kwa wao. Leo tuna sisi kama baba wa amani, sisi kama baba wa demokrasia Afrika na pengine duniani kwa ujumla, Tanzania ndo kitovu cha amani, lakini chama ambacho kinatawala serikali tunafanya mambo ambayo yako kinyume na utaratibu, na pengine labda viongozi wengine wanaweza wakayafurahia haya kwa sababu tu yamekaa kwa upande wao. Kwa sisi tunayakemea na tunalaani vikali matukio haya yaliyofanywa na viongozi wa itifaki ndani ya wilaya yetu ya Ilemela. Lakini kwa taarifa zisizokuwa rasmi, kuna vikosi vinaundwa ambavyo viko nje ya jumuiya ya umoja wa vijana. Hatuhusiki navyo vikosi hivyo. Sisi tunaunda itifaki kwa muongozo wa itifaki na kanuni za jumuiya ya umoja wa vijana. Kwa vikosi hivi ambavyo pengine vimeanza kutengenezwa kwa sababu sijui ni maslahi ya nini, maskini ya Mungu, wakati chama chetu ni chama kimoja, chama chenye amani, upendo na mshikamano na kinachofuata taratibu. Wanapotengeneza vikosi hivi, mimi niombe tu jeshi la polisi pamoja na vikosi vya ulinzi na usalama viweze kufuatilia kuweza kujua amani ya taifa letu inaweza kuwa sawa sawa. Mimi nikiwa kama katibu wa uhamasishaji na chipukizi, ya kwangu ni hayo. Karibuni sana ndugu wa vijana ambao tumewasimamisha ni viongozi wa itifaki na hamasa kwa mujibu wa kanuni na miongozo ya itifaki. Kwa hiyo kwenye picha mule wapo wanaonekana, na kwa sababu nakala tutaiandika kwenda taifa kwa idara ya itifaki na chipukizi, nakala nyingine itakuwa kwa mkoa wa itifaki na chipukizi ambapo kiongozi wao ni katibu hamasa pamoja na katibu wa umoja wa vijana. Lakini pia tutawapatia barua viongozi hao ni Green Protocol Master 1, Green Protocol Master 4 pamoja na msimamizi wa mafunzo ya chipukizi msaidizi wa wilaya. Kwa hiyo hao ndio vijana ambao tumewasimamisha, lakini wale ambao sio viongozi pia tumesema mambo mawili, kuwasimamisha, lakini pia kuwasimamisha ili kupisha uchunguzi, ila wale viongozi wa itifaki ni kuwavua. Hatuwezi kukubali kuweza kuhakikisha tunaharibu amani, tunafanya mambo ambayo yako nje ya utaratibu wa chama chetu na miongozo, kanuni za Jumuiya ya Umoja wa Vijana. Kwa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025, tunawaahidi wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi tutasimamia ipasavyo miongozo, kanuni na katiba za Chama cha Mapinduzi ili kusiweze kutokea vurugu za aina yoyote. Na kwa sababu tunasema sisi Tanzania tumeweza kufanikiwa kwa 100% pengine kuhakikisha tunalinda amani yetu, na sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi basi tutarithi amani ile na tutahakikisha viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi wanalindwa ili kuweza kuhakikisha usalama wao, tuweze kuhakikisha wanatimiza majukumu yao na wanafanya mambo yao kwa mujibu wa kanuni, katiba pamoja na utaratibu, miongozo na vitu vyote ambavyo vinamuongoza kiongozi kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025. Wito wangu kwa viongozi wengine wafuate utaratibu. Tumesema tukio hili kama lingefuata utaratibu wa kupitia kwenye ngazi husika, mimi nisingekuwa naongea hapa, ningekuwa commitment suspected namba 1, ningejiuzulu nafasi yangu kama jambo hili lingefanyika likafuata utaratibu. Mimi mpaka sasa ningekuwa nimeandika barua ya kujiuzulu kwa sababu nimetoa oda ya vijana kwenda kumpiga naibu meya.
Kwa mimi hata kabla ya kuweza kushughulika na wengine ningeanza kujishughulisha mwenyewe, kwa sababu ni moja ya sifa ya kiongozi kuweza kuwajibika. Kwa hiyo ningewajibika kwa kujiuzulu, lakini rai yangu viongozi wengine wafuate utaratibu ili kuweza kuepusha mazonge na mauzauza ambayo yanaweza yakajitokeza mbele ya safari.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.